Tayib, pointi ya mwisho ndugu zangu ni ndefu kidogo, lakini nataka niipige ikhtisari ieleweke tu basi inatosha. Pointi ya mwisho tunazungumzia kuhusu ibada ya swaumu imefaradhishwa mwaka gani? Swaumu, aya ya kufaradhisha swaumu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, imeteremka kwa mtume mwaka wa pili hijiria. Mwaka wa pili baada ya mtume kuhama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Wakati hii miaka ya hijiria inaanza kuhesabiwa, mwaka wa pili ndio aya ya kuamrisha kufunga inateremka, mwaka wa pili. Na mtume katika uhai wake alifunga Ramadhani 9. Mtume katika uhai wake alifunga Ramadhani ngapi? 9. Mtume amekufa mwaka wa 11. Mtume amekufa mwaka wa 11 mwezi wa ngapi? Wa tatu. Kwa hiyo mwaka wa 11 hiyo Ramadhani ya kuidiriki. Mwaka wa 11. Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili. Amefunga Ramadhani ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ramadhani ngapi? 9. Ndio Ramadhani ambazo mtume amezifunga katika maisha yake. Sawa? Na ule mwaka wa pili, kabla haijafika wakati huo, wakati swaumu ya Ramadhani imefaradhishwa, kuna swaumu ambayo tunaifungaga ya sunna ambayo ni swaumu ya Ashura tarehe 10 mwezi wa kwanza Muharram. Swaumu ya nini? Ya Ashura ni sunna. Kabla Ramadhani haijafaradhishwa, swaumu ya Ashura ilikuwa ndiyo faradhi. Swaumu ya Ashura ilikuwa nini? Ilikuwa ni faradhi. Tuitazame hadithi kutoka kwa mama yetu Aisha radhiyallahu anha. Anasema ya kwamba kana yaumu Ashura yauman tasumuhu Quraishun fil jahiliya. Yaumu Ashura, saumu ya Ashura ni saumu ambayo Makuraishi wale walikuwa wanaifunga katika jahilia, maana kabla ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haijaja. Sawa? Walikuwa wanafunga saumu ya Ashura. Kwa sababu gani? Hilo jambo walilitoa kwa Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wanadai kuwa wanamfuata Nabiullahi Musa alayhi salam, na yaumu Ashura ndiyo siku ambayo Musa alayhi salamu aliokolewa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na Firaun, wakati aliwavusha Banu Israili maji yale, bahari ile aliwavusha na kuwaokoa kutokana na vitimbi vya nani? Vya Firauni, na kumwangamiza Firauni. Ilikuwa ni yaumu Ashura tarehe 10 mwezi wa Muharram. Mayahudi wamekutaniwa wanaitukuza hiyo siku kwa kudai ya kuwa wao wanamwamini Musa, na hiyo ilikutaniwa, walikuwa wanaifunga hata kabla ya Ramadhani, walikuwa wanaifunga kabla Ramadhani haijafaradhishwa. Hata Mtume alikuwa anafunga siku ya Ashura kabla Ramadhani haijafaradhishwa, na ilikuwa ni wajibu. Ndio Mama Aisha asema kwamba wakana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasumuhu, na Mtume alikuwa anaifunga hiyo siku, alikuwa anaifunga siku ya Ashura. Falamma qadima almadinata samahu, pindi ambapo Mtume amehama kutoka Maka kwenda Madina akaifunga, bi maana akaendelea anaifunga siku ya Ashura. Wa amara bisiyamihi, hakuifunga tu yeye mwenyewe, na akawaamrisha maswahaba wafanye nini? Waifunge. Kwa hiyo saumu ya Ashura ikawa ni nini? Ni faradhi, ni lazima. Akawaamrisha maswahaba waweze kuifunga. Falamma nazala Ramadhanu, pindi ambapo Ramadhani sasa amri ya kufunga Ramadhani imeteremka, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, al-aya, mwisho wa aya, mpaka mwisho wa aya. Wakati aya hii inateremka, pindi ambapo Ramadhani imeteremka sasa, kana man shaa samahu wa man shaa la yasumuhu, ikawa sasa ile saumu ya Ashura anayetaka anafunga, asiyetaka hafai nini? Haifungi. Bimaana saumu ya Ramadhani ndio ikawa ni faradhi, ya Ashura ikafiki na kuwa nini? Sunna, ikawa sunna. Hii ni hadithi kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha, mke wa Mtume radhiyallahu anha. Na pia vile vile ukitazama kwenye hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alayhi alikuwa ya'muruna bisiyami yaumi Ashura, alikuwa anatuamrisha kufunga siku ya nini? Ya Ashura, wa yahuthuna alayhi, na anatuhimiza kufanya nini? Kuifunga. Katika maneno yake hapa akasema ya kwamba falamma furidha Ramadhani, pindi ambapo Ramadhani ilipofaradhishwa tu, lam ya'muruna, hakurudia tena kutuamrisha kufunga Ashura. Bi maana Ashura ikafika inageuka sunna. Ashura ikafika kuwa nini? Sunna. Kabla ya Ramadhani Ashura ilikuwa ni faradhi. Wakati amri ya Ramadhani iliteremka, Ashura ikafika inageuka nini? Ikawa sunna. Sasa Amri ya Ramadhani tayari imeteremka mwaka wa pili Hijiria. Hali ambayo walikuwa nayo kwenye huo wakati, hali ya swaumu ilikuwaje? Ilikuwa ala takhyiri, wanafunga kwa hiari, wanafunga kwa hiari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Sawa, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sawa, hiyo aya ilikuwa kana fi bidayati al-amri, ilikuwa huyo wakati wa mwanzo amri ya saumu imetoka, ilikuwa ala wajhi takhyir, hiari, bimaana mwenye anataka anafunga, ambaye hataki anakula kisha analishiza maskini. Ndio ilikuwa hiari. Bimaana ukitaka unafunga zako masha Allah, au ukitaka unakula, lakini ukila sharti ulishize nini? Ulishize maskini kila siku. Kila siku ambayo unakula ulishize nini? Maskini. Ikawa hivyo mpaka ilipoteremka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Suratul Baqara. Ndani yake Allah anasema aje? Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule ambaye atakayeshuhudia mwezi afunge. Bi maana ukiudiriki mwezi uwe na uwezo wa kulishiza maskini, usiwe na uwezo, yani nyinyi wote mnafanya nini? Mnafunga. Ile amri ya hiari ikafanya nini? Ikatoweka. Bi maana hii inakuwa ni etape ya ngapi? Etape ya pili ya kufaradhishwa saumu. Etape ya kwanza ilikuwa ni tahiyari, kwa hiari, tahyir, kwa hiari. Etape ya pili wote wamelazimishwa kufanya nini? Kufunga. Hakuna cha kusema mimi niko na uwezo nitalishiza maskini afu nile mchana. Hapana. Allah amesema faman shahida minkum shahra falyasum, funga. Hakuna mjadala, funga. Hakuna kusema nitakula nitalishiza maskini, hilo halipo. Kwa hiyo sasa hii amri sasa wameshalazimishwa wote wafunge. Wakawa wanafunga aje sasa? Ikawa hii mambo ya kula sijui usiku mzima tunalala tunaamka tunakula haikuwepo. Hii haikuwepo. Sawa? Ikawa ni aje? Ile wakati jua limezama, ule wakati jua limezama, watu wanaruhusiwa kula masha Allah kuendelea mpaka wakati ambao kabla hawajalala. Ukilala tu, ukilala, hata ukilala kabla ya Isha, ukikuwa tu umelala, hauruhusiwi tena kula mpaka tena kesho jua likizama, hata kama ulikuwa haujafuturu. Hauruhusiwi tena kula mpaka kesho jua likizama. Unakokota huko na prolonge. Sasa hii ndio ikawa hali kwenye etape ya pili, wakawa wako hivyo. Wanakwenda sasa kwenye etape ya tatu. Imetokea kisa cha sahaba wa Mtume ambaye anaitwa Qais ibn Sirma radhiyallahu anhu. Siku moja alikuwa yupo kwenye swaumu, ameshinda na swaumu, ameshinda kwenye kazi zake za shambani nini na kadhalika, amechoka sana. Akawa amefika nyumbani, imefika muda wa iftari, jua limezama. Anamwambia mke wake, je, kuna chakula? Mke wake akamwambia hapana, ngoja nikakuandalie chakula nikuletee ule. Qais ibn Sirma radhiyallahu anhu akawa amejipumzisha huku anasubiri chakula cha nani? Cha mke wake. Anatulia, ile mtu anatulia sana, anasubiri chakula sasa ale, jua limeshazama. Na sheria ambayo iko kwa hiyo wakati, ukilala ukisinzia hauruhusiwi tena kula mpaka kesho jioni tena. Qais ibn Sirma kutokana na mchoko, kazi ambazo ameshinda nazo, akasinzia. Mke wake anakuja na chakula mkononi, anamkuta Qais ibn Sirma amelala, akasema khaibatan lak, akasema umekula hasara, umelala, umekula hasara. Qais ibn Sirma ikambidi analazimika sasa aendelee na nini? Na swaumu mpaka kesho tena. Akawa amelala vizuri masha Allah, akaamka asubuhi, imefika mchana, katikati ya mchana. Falamma intasafa an-naharu, pindi ambapo mchana umegawanyika, imefika katikati ya mchana, ghushiya alaihi, akazimia. Akafanya nini? Akazimia. Fa ukhbira dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akapewa habari, ewa na sahaba wako Qais ibn Sirma ni kadha, ilitokea hivi na hivi na hivi, amekata moto. Waswahili wanasema hivi, watu wa mjini, amekata moto, kazimia. Ndipo pale pale mtume alikuwa hana la kuwajibu, kwa sababu sheria sio yeye ndo anaiweka. Mtume akawa amekaa kimya.
Pale pale aya ikateremka, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna wa antum libasun lahunna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mmehalalishiwa arrafathu ila nisaikum, bimaana aljimaa na wake zenu usiku wa Ramadhani, usiku wote mmehalalishiwa. Wao ni vazi kwenu, wanakustirini, na nyinyi pia ni vazi kwenu, mnawasitiri. Kisha aya ikaendelea mpaka Allah aliposema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl. Allah akasema na kuleni na mnywe, kuleni na mnywe mpaka wakati alfajiri itakapofanya nini? Itakapochomoza. Kisha mtimize swaumu mpaka saa ngapi? Mpaka usiku. Alfajiri ikichomoza muendelee swaumu mpaka jua litakapozama. Usiku ukiingia mmeruhusiwa kula mpaka tena alfajiri tena nyingine ifanye nini? Ichomoze. Kwa hiyo hii ruhusa iliteremka. Sababu ya aya hii kuteremka ni tokeo la Qaisu ibn Sirma, Allah amridhie sahaba huyu, ambapo alizimia, mambo yalimwea mazito, akakata moto, kisha ikabidi Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha aya yake Rabbul Izzati wal Jalal. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakuiteremsha hii ruhusa moja kwa moja? Ukitazama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Ash-Sharhul Mumti' anasema ya kwamba swaumu imefaradhishwa hatua kwa hatua, hatua baada ya nyingine, ikawa ni kwa sababu watu waipokee kwa wepesi, watu waipokee kwa wepesi mpaka wafikie ile ibada ile kukamilika, kama ilivyokuja katika kuharamisha pombe. Pombe haikuharamishwa moja kwa moja eti ni haramu moja kwa moja, hapana. Lakini kabla ya kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa sio moja kwa moja, ni kwenye swala tu kwanza. Msiingie kwenye swala mkafanya maajabu, msije mkaswali adhuhuri mkaja mkaswali rakaa 7, akili azimu, sawa? Au alfajiri mkaja mkaswali rakaa 4. Kwa hiyo kwenye swala mwisho ikaharamishwa moja kwa moja, na swaumu pia ilikuwa ni hivyo hivyo taratibu mpaka imefikia kama jinsi tunavyoifunga leo, ndivyo ilivyokuwa. Wallahu ta'ala a'lam. Naam, nadhani limeeleweka hilo ndugu zangu Waislamu. Haya, tumemaliza.